Ninaomba uendelee kusimama. Waheshimiwa viongozi wengine pamoja na wageni waalikwa, ninaomba mketi.
Kiapo cha majaji wa Mahakama ya Rufani, Latifa Alhinai Mansour.
Mimi Latifa Alhinai Mansour naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Latifa Alhinai Mansour naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji wa Mahakama ya Rufani, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
George Mcheche Masaju.
Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji wa Mahakama ya Rufani na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Deo John Nangela.
Mimi Deo John Nangela naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Deo John Nangela naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji wa Mahakama ya Rufani, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Bernard John Agato.
Mimi Ubena John Agato naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ubena John Agato naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji wa Mahakama ya Rufani, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, naomba uridhie Katibu Mkuu Kiongozi aketi. Mheshimiwa Rais, baada ya tukio hili sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, ili aweze kuendelea na taratibu za kiapo cha maadili kwa viongozi walioapa hivi punde. Mheshimiwa Rais, pia katika kiapo hiki viongozi wafuatao wataungana nao: Dr. Grace Elias Magembe, Mganga Mkuu wa Serikali; Profesa Mohamed Yakub Janabi, Mshauri wa Rais Afya na Tiba; Merrick Enoch Luvinga, Msaidizi wa Katibu wa Baraza la Mawaziri; Mhandisi Ramadhani Masud Lwamo, Katibu Mtendaji wa Tume ya Maadili. Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, karibu.
Niwaombe sasa tutakaotoa ahadi ya uadilifu mbele ya Mheshimiwa Rais tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya Maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Deo John Nangela ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitailinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na nitawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni sana. Naomba
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mbunge, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Jumanne Sajini, Naibu Waziri wa Sheria wa Katiba na Sheria, Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa Dr. Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, pamoja na ujumbe ulioambatana nao, Mheshimiwa Hamza Johari, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu Chamwino, Dodoma. Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa uridhie nimwalike Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania azungumze na hadhira hii. Mheshimiwa Jaji Mkuu, karibu.
Nafasi ya Mahakama ya Tanzania kutoa shukrani kwako Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea nguvu. Nguvu ya Mahakama ya Rufani imeongezeka kutoka majaji 35, sasa hizi tuna majaji 39, na hii nguvu inatafsiriwa vile vile kama ni ongezeko la majopo kutoka majopo 11 sasa tutaweza kuweka majopo 12, na uwezeshaji huu vile vile umetuwezesha vile vile kupunguza mlundikano wa mashauri, na vile vile utatusaidia sana sana kuondoa misongamano magerezani. Na ninasema hivyo kwa sababu mwezi Novemba Kamishna Jenerali wa Magereza alinitembelea, akaja akaniambia kwamba ongezeko la majaji wa rufani na ongezeko la majaji wa Mahakama Kuu matokeo yake yanaonekana magerezani vile vile. Aliniambia kwamba uwezo wa kubeba mahabusu na wafungwa hadi mwezi Novemba, kulikuwa kuna kawaida nafasi ya mwisho ya kubeba wafungwa ni wafungwa 29,000, lakini sasa wamepungua, kuna nafasi 2,000 za kujaza. Sio nafasi nzuri, lakini uwezo wao wa kuweza kuhudumia wafungwa na mahabusu wachache umekuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna nafasi za maafisa magereza kuweza kufanya shughuli zingine zaidi ya ulinzi, kwa sababu kazi yao kubwa ni kurekebisha. Kwa hiyo unaweza kuta matunda ya kuongeza majaji sio tu kwa mahakama, vile vile katika taasisi zingine, katika uchumi inaonekana. Jambo lingine ambalo alinieleza ambalo nadhani ni muhimu, alitupongeza sana kwa kuendelea kutumia teknolojia hasa katika kusikiliza mashauri, na akaomba kwamba, alitoa ahadi kwako kwamba watakuwa wakitumia video conference kusikilizia rufani, na akaomba kwamba sisi mahakama rufaa zote tuweze kusikiliza kwa video conference. Akasema kwao ina unafuu zaidi kwa sababu ya usalama. Kuna wafungwa mahabusu na mahabusu wengine ambao ni hatari sana kuwasafirisha kwa magari kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini wakiwa na vifaa vya video conference, rufaa zikasikilizwa pale pale, inaongezea uwezo wa kiusalama na vile vile inapunguza gharama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi naendelea kukushukuru kwamba kila unapoongeza idadi vile vile matokeo yake yanakuwa ni zaidi ya mahakama, yanajitokeza nje. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa uridhie nimwalike Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili akukaribishe wewe Mheshimiwa Rais kuzungumza na Watanzania wanaokusikiliza kupitia hadhara hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu mliopo, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani ambao mmeapa hivi sasa na viongozi wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nami niungane na Mheshimiwa Jaji Mkuu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa asubuhi hii njema ambapo chombo chetu muhimu katika nchi umekiongezea nguvu ya kuwapatia Watanzania haki. Ni jambo la msingi sana, na nisingependa kuharibu mazuri ambayo Chief Justice ameyaeleza. Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani ni wazoefu mahakamani, lakini na wengine waliokula viapo pia, wote wamekuwepo serikalini, wanajua umuhimu wa kutunza viapo vyao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunapoendelea kukushukuru kwa kuwapatia nafasi zaidi Watanzania kupata haki ambayo wanastahili, naomba sasa kwa heshima nikukaribishe uweze kuongea na wateule hawa na sisi wengine tupokee maelekezo, lakini pia Watanzania wakusikie kiongozi wetu mkuu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, uko nasi hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo nasi, nimemwona Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Wakili Mkuu wa Serikali, Jaji Kiongozi na viongozi mbalimbali mliopo, majaji mlio hapa na viongozi mliokula kiapo, ndugu zangu wanahabari, mabibi na mabwana, lakini na wageni wetu waalikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani kwa Mungu tujalia kufika siku ya leo kafanya kazi yetu hii. Lakini pili, nitumie fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani wote mliokula kiapo leo kwa kuteuliwa kushika nafasi hizo. Najua ni ndoto ya kila jaji kufika ngazi ile kule. Kwa hiyo hongereni sana. Nilipowachagua nilidhani mshauri wangu mkuu wa sheria atakasirika, aone mama hanitaki nini. Kumbe nikamwona kafurahi, nikaa najiuliza kuna nini? Kumbe ni ndoto ya kila jaji kufika kule. Kwa hiyo mimi niwatakie kazi njema, hongereni sana. Lakini nataka nimshukuru sana Jaji Masaju kwa kazi ambayo umenisaidia muda wote ukiwa mshauri wangu mkuu wa siasa, wa sheria, samahani. Nadhani bado mara moja moja tukikufuata, sio mahakamani, nyumbani, utaendelea kutusaidia. Lakini niwape moyo Mheshimiwa Latifa, Mheshimiwa Deo na Mheshimiwa Ubena. Matokeo ya kazi zenu nzuri ndio zimewafanya mpande mkaongeze majopo kule juu. Hongereni sana, na ni imani yangu kwamba mtakwenda kufanya ule wajibu unaotakiwa kule. Kama tunavyojua jukumu la utoaji wa haki nchini kwa mujibu wa ibara ya 107A liko mikononi mwa mhimili wa mahakama, na kwa mujibu wa katiba yetu muhimili huo uko huru, hauingiliwi na serikali. Kwa hiyo uhuru ule ukatumike tu vizuri, uendelee kutumika vizuri. Unatumika vizuri, uendelee kutumika vizuri. Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, mwaka jana kwenye siku ya sheria nilitoa rai kuhusu umuhimu wa kuzingatia kanuni za utoaji haki kama zilivyoainishwa kwenye ibara ya 107A vifungu vidogo A mpaka E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kanuni hizo zikizingatiwa kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi yenu kule juu, basi haki itapatikana na itatendeka haraka na kwa ufanisi.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya kusema hayo, nikupongeze sana kwa hatua zinazoendelea kuchukuliwa mahakamani katika kuimarisha utoaji haki, ikiwemo maboresho makubwa katika kuimarisha matumizi ya TEHAMA ndani ya mahakama zetu. Changamoto bado zipo, lakini mabadiliko ni safari, na safari hiyo tumeianza vizuri na tuna imani tutafika pazuri. Sasa kwa niaba ya serikali niendelee kuhakikishia wewe binafsi na mhimili mzima wa mahakama ushirikiano wetu wa dhati. Namuona mtendaji mkuu ananitazama kwa mbali. Nadhani mambo yako sio mabaya, serikali tuwafanya vizuri. Asante. Sasa kwa wengine walio hapa leo, wameapa majaji tu, wengine wamekula kiapo, walishakula kiapo chao cha utumishi huko nyuma. Niwatakie kazi njema. Niwatake mkawajibike vizuri pale ambako mmepelekwa. Hapa kulikuwa na mabadiliko. Grace, umekuwa Chief Medical Officer, mganga mkuu wa serikali, si ndio? Ni jukumu kubwa kweli kweli, na jukumu linalotaka umakini kweli kweli. Sasa naomba haya mambo ya milipuko milipuko inayotokea ndani ya nchi yetu uende ukaisimamie vyema, wewe na timu yako mkaisimamie vyema. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba utakwenda kuifanya kazi yako kama unavyotakiwa kuifanya na kuiepusha nchi yetu kuingiza kwenye kutolewa kwenye maalati na kusimamishwa usafiri na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo naomba ukawe makini katika kufanya kazi hiyo. Wengine mlio hapa ni waombe tu mkawe game changers katika maeneo mliopelekwa, mkafanye kazi vizuri, matunda yaonekane. Tumefanya kazi vizuri, sasa hakuna muda wa kurudi nyuma, ni kwenda mbele. Niwaombe sana kila mmoja pale alikopelekwa akasimamie wajibu wake. Baada ya kusema hayo, niwapongeze mlio hapa na niwashukuru wote mlioko hapa. Nikupongeze Jaji Mwangesi, unalisha kiapo kila tukiteua hapa, lakini sijui nimekunyima meno, sijasikia jaji kampa adhabu huyu. Normally ukiniletea aonywe, aelekezwe, hebu kuwa na meno kidogo siku moja, niambie rais huyu anyukuliwe, ndio watu watakaa sawa. Basi baada ya kusema hayo, asante sana, nashukuru sana. Kazi njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Mheshimiwa Rais,